Mimi jina langu naitwa Marco John Materu. Ni mwalimu wa kwaya ya Kanani, na niliona bora nikatoa wimbo wa namna hii kwa sababu ya kujaribu kuhamasisha hili deni la diocese ambalo kwa kweli ni deni kubwa ambalo limechangiwa kwa muda mrefu na sasa linaonyesha kidogo dalili za kuanza kupungua, sababu kuna watu ambao pamoja na kwamba tunachangia ile deni, lakini kuna watu ambao wanafikiria kwamba wanasema kwamba hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo nikawa kufanya hivyo kusudi kuwapa moyo kwamba unaona lile fungu lingine nilieleza kwamba sasa hivi angalia kuna matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwahamasisha watu na kuwakatisha tamaa. Wimbo huu unaitwa Washarika wa Diocese ya Kaskazini. Mara nyingi huwa anaandika barua zinakuja huku. Sasa zile barua zinaelezea jamani, tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo nikaona kwamba Baba Askofu kwa namna anavyohamasisha ana mchango mkubwa. Ujumbe wangu ni kwamba yani kanisa kwa jumla tufanye bidii kusudi hata muda ule ambao pengine nini askofu ameikisia kwamba deni litakuwa limekwisha, kusudi muda ule usije ukapita. Tujitahidi kila mtu jinsi alivyopangiwa, ukifika muda ule tuwe kweli tumemaliza deni hili.
Washarika wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kazeni buti, hii ni vita. Deni hili la dayosisi kusema kweli sio dogo, tujitahidi tulimalize. Tufuate maelekezo yote anayotupa Baba Askofu pamoja na viongozi wote, ili kupunguza deni hili wapendwa. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Ni jambo la hekima analofanya askofu wetu Dr. Mbilu kuhamasisha watu wote kuchangia deni hili kwa moyo wote. E Mungu Baba, tuwezeshe kufanikisha zoezi hili kwa ufasaha, tukanusuru mali zetu za dayosisi zisije zikapigwa mnada. Viongozi wa dayosisi, mpeni moyo askofu asije akakata tamaa. Kipindi hiki ni kigumu, tuachane na yale yote yaliyopita, tusonge mbele. Wengi wanauliza uliza sana, ni nini kinaendelea? Sasa tutarajie makubwa, Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi. Usikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Usikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Ni jambo la hekima analofanya askofu wetu Dr. Mbilu kuhamasisha watu wote kuchangia deni hili kwa moyo wote. E Mungu Tulipoanza mapambano, tulianza kwa nguvu kubwa, tukafikiri tuko pamoja. Kumbe vita ikawa kubwa, wewe ambaye hujaanza sasa ingia tukapambane. Tufuate maelekezo yote anayotupa Baba Askofu pamoja na viongozi wote, ili kupunguza deni hili wapendwa. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha.
Tufanye yote kwa utukufu wa Mungu, tujenge, tuendelee kulipa deni. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yelele mama,